Yo, bwana, sijui imekuwaje tena kwa msanii wetu huyu ambaye tunamwaminia kabisa, mwanaume rijali kabisa, lakini leo anafanya vitendo fulani vya kutuangusha. Huyu mzee Konde Boy. Sasa haya mambo anayofanya si yale yale ya Anko T tu jamani. Bwana, tazama hii video utajua kile kitu ambacho ninakizungumza. Bwana, Harmonize hapo anajipodoa, anapakwa makeup. Sawa, tunajua kwa wasanii kama unataka kushoot video kali ung'are kwenye video unapaka tu makeup, lakini sasa hapa kwa kupaka hadi lipstick kidogo Harmonize ametukosea mashabiki zake hapa. Angalia video, anapakwa makeup alafu pia anaongezewa, anapakwa pia lipstick. Lipstick ile ya wadada Harmonize anapakwa. Sasa lipstick inaongeza nini? Kwa mfano wale wanaojua waweze kuniachia comment pale, waniambie bwana, lipstick inaongeza nini kwa wasanii? Mbona wasanii wengine tena wasanii wa kiume kabisa kabisa unapaka lipstick? Bwana, hebu nidondoshee comment pale uniambie ni unahisi ni kwa nini wasanii wanapotaka kushoot video baadhi ya wasanii wengi wanapaka lipstick. Kama hivi msanii wetu hapa Konde Boy tunamwona kabisa anapaka lipstick. Tunamwona hapo anapaka lipstick alafu pia anapakwa makeup, yani ameenda saloon kwa ajili ya kufanyiwa mambo kama haya kwa ajili ya ili clip iweze kutoka vizuri ama ili video iweze kutoka vizuri. Lakini mimi sidhani kama lipstick ingehitajika hapo, ila kama inahitajika basi pia ni sawa, lakini ningependa uweze kuniekea comment yako uniambie bwana, ni kwa nini wasanii wanapaka lipstick, na pia ni usahau ni wasanii wa kiume, ama lipstick ina faida gani, ama inaongeza nini, ama inaongeza views. Kama inaongeza views basi pia mimi nianze kupaka. Bwana, dondoshie comment pale uniambie bwana, unahisi lipstick ina faida gani kwa wasanii wa kiume?